Kwa majina mimi naitwa Fadhil Liwaka, ni msaidizi wa Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya jimbo katika ofisi ya Waziri Mkuu ambaye ni mbunge wa Ruangwa, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Tuna idara mbili. Idara ya kwanza ni idara ya bunge ambayo yeye kama mbunge ana katibu wake anaitwa Kasambe Kololo, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu ina utaratibu wa kutawanya watumishi na mimi ndio msaidizi ambaye nashughulikia jimbo. Kama nilivyotangulia kusema, tuko wilaya ya Ruangwa ambao ni jimbo la uchaguzi kwa ujumla wake. Kwa maana wilaya moja tunalo jimbo moja ambalo mbunge wake ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza Kassim Majaliwa binafsi ni rafiki kwanza, ni mtu wa kujumuika sana, ana interact sana, anapenda kuwa karibu moja kwa moja na watu, hilo namba moja. Lakini la pili, huwa anatamani kila kitu kikamilike kwa wakati. Yaani kama tunakwenda shambani basi twende shambani tukafanye kinachotupeleka shambani, alafu tutarudi. Lakini ni mtu anayesikiliza na ni mtulivu, anasikiliza. Hata uwe na hoja 200 atasikiliza, lakini pia atakushauri. Nature ni mwalimu, kwa atakusikiliza kisha atakufundisha. Lakini jambo kubwa zuri lingine ambalo nalifahamu kutoka kwake ni msimamizi, kwamba anajua kufuatilia kitu ndani kabisa, kwamba hivi mimi nitakupa jibu hii ni kalamu nyeusi, lakini hata bakia na wewe, yule unemkabidhi kule atakakoandika atamuuliza wino uliotoka ni rangi gani, yeye atasema nyeusi. Atakakwenda kuisoma ripoti iliyoandikwa na peni nyeusi atamuuliza umepata ripoti iliyoandikwa na kalamu gani? Nyeusi. Kisha atarudi atakubali kwamba ulipeleka kalamu nyeusi. Kwa hiyo yuko katika namna hiyo, lakini mtu mwenye upendo na kumbukumbu, akiahidi jambo huwa linatimia. Katika jimbo letu tuna masuala mengi sana ambayo tumekwisha kuyatekeleza kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi wa 2015 kwa kushirikiana vizuri na serikali pamoja na ofisi ya mbunge. Yako masuala katika sekta mbalimbali ambayo tumekwisha kuyafanyia kazi na kuyakamilisha kwa ukamilifu mkubwa sana. Sehemu ya kwanza ni katika eneo la afya. Katika jimbo letu la Ruangwa tunayo hospitali ya wilaya moja, tunavyo vituo vya afya vitano na tunazo zahanati 19 ambazo zina 34 ambazo zinafanya kazi. Katika hospitali hii tunayo hospitali ambayo inahudumia wanaruangwa wote ambayo inaitwa hospitali ya wilaya, lakini pia tunavyo vituo vya afya ambavyo ni Mbekenyera, tunacho kituo cha afya cha Mkoe, tunacho kituo cha afya cha Mandawa, lakini pia tunacho kituo cha afya cha Arusha. Sambamba na hilo, tayari sasa tumekwisha kuwa katika hatua ya juu zaidi ya ujenzi wa hospitali nyingine safi ya kisasa ambayo ndio itatumika kama hospitali ya wilaya, ambayo jumla shilingi bilioni 1.5 zimetengwa na tayari ujenzi uko katika hatua za mwisho. Tunaamini kufikia mwakani tutaanza sasa matumizi ya hospitali hiyo mpya na kuhama katika hospitali ile ya zamani. Kwa hospitali hii ambayo inatumika sasa wilaya itabadilika kuwa kituo cha afya kwa ajili ya wakazi wa hapa mjini. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kwenye eneo hili, lakini sambamba na hilo, hapa Ruangwa ndio ambapo kuna duka la madawa MSD ambalo linahudumia kanda ya kusini. Kwa hiyo tunalo duka linalofanya kazi masaa 24. Kwa hiyo Ruangwa upatikanaji wa madawa ni wa uhakika na wa kuridhisha. Lakini pia hata huduma za bima kwa Wanaruangwa ni za hali ya juu, wananchi wanahamasika, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanajali afya zao kupitia bima hasa CHF. Lakini eneo lingine ambalo tunaendelea nalo vizuri ni sekta ya barabara na mawasiliano. Kama mnavyofahamu, Ruangwa iko kwenye umbali mrefu kutoka Dar es Salaam, na kwa nyinyi wenye kumbukumbu mtakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa kufika Ruangwa ilikuwa ni jambo zito kutokana na miundombinu, lakini kupitia jitihada za serikali na nguvu kubwa ambayo imewekeza kwenye eneo hili, kwa sasa usafiri wa kuja Ruangwa sio tatizo, na hata nyinyi mtakuwa mashahidi, mmefika hapa na bado miundombinu yetu inaridhisha. Kwa hiyo kuanza na barabara za ndani, hapa kwetu tumekusha kufanya jitihada kubwa sana za ujenzi wa barabara. Tayari tunazo zaidi ya kilomita 9 ambazo zimejengwa kwa kiwango cha lami 9.04. Yaani ukiunganisha barabara zote za mjini ambazo zinapitika kwa lami ni jumla kilomita 9.4 ambazo tayari zinakwenda vizuri. Lakini bado tunayo haja ya kujenga nyingine kilomita 1, kilomita 5 zingine zaidi ili kuwawezesha sasa wanaruangwa wawe na uhakika wa kutembea ndani ya mji wao bila kupitia kwenye vumbi. Kwa hiyo jambo hili limekwenda vizuri na barabara zote sasa hivi zimepitika, na kama ulivyoona pale kuna mahali hapo Mheshimiwa Rais ameweka jiwe la msingi, ilikuwa ni kufungua barabara ya kilomita 5 inayoelekea Kitandi, ambayo ni juhudi sasa za serikali katika kuhakikisha kwamba miundombinu inakwenda vizuri. Sasa tukiachana na jambo hilo, kuna uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Kama mnavyofahamu, wananchi wetu wanahitaji kuwezeshwa. Hii inaratibiwa na kisheria na iko katika vifungu vinavyotoa miongozo kwenye halmashauri zote, lakini ofisi ya mbunge binafsi yenyewe imewezesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa, tumetoa mikopo ya pikipiki. Pikipiki zilizotolewa awamu ya kwanza tulitoa pikipiki 45. Awamu ya pili tukatoa pikipiki 120 kwa vijana wetu. Tukafanya jumla ya pikipiki 165 tulizotoa ili kuwawezesha vijana waweze kukopeshana wenyewe, kurudishiana na kuongeza mitaji yao. Zoezi hili limekwenda vizuri, limetoa mafanikio makubwa sana. Vijana wa Ruangwa wanafanya vizuri kwenye kada hii ya uendesha pikipiki na wanaonyesha matumaini makubwa sana sana. Lakini kama tu vile haitoshi, haikuwa tu kuwapatia hizi pikipiki na kuwaacha, hapana. Tuliwatafutia taasisi itakayowafundisha masuala ya usalama barabarani, ubora wa vyombo pamoja na ujasiriamali kupitia hiyo biashara anayoifanya. Tunashukuru na Mheshimiwa Rais aliamua kurasimisha na kutambua vizuri kundi hili ambalo kwetu sisi lina tija kubwa. Na hapa kwetu si bodaboda tuna faida nayo sana sana. Tuna faida nayo mara mbili. Kwanza ni wajasiriamali, lakini la pili ndio kundi kubwa ambalo ukilihitaji kwenye jambo lolote la kimaendeleo linakuja kwa wakati. Wanafanya vizuri, wanauelewa, wana kundi, wana umoja wao, wanayo katiba na wanajiongoza. Na ukienda kwenye akaunti yao unakuta fedha na wanafanya vizuri. Kwa hiyo hii imetupa sababu ya kuona kwamba jitihada za kuwawezesha wananchi kiuchumi zinazaa matunda. Lakini kama vile haitoshi, tumetoa misaada ya vyerehani hapa. Tumetoa vyerehani 20 kwa mara ya kwanza ambavyo vilitolewa na mke wa Mheshimiwa Mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Mary Majaliwa. Alitoa kwa vikundi vya watu 20. Lakini hapa karibuni tumetoa cherehani 45 kwa makundi mbalimbali. Hivyo kufanya jumla ya cherehani 65 zimetolewa. Lakini sisi ofisi yetu kupitia taasisi mbalimbali na marafiki tumetoa vifaa mbalimbali vya ujasiriamali. Moja, tumetoa mashine za kukangia chips kwa vijana. Tumetoa mashine za popcorn bisi kwa vijana. Lakini pia tumewawezesha vitendea kazi kama vile baskeli kwa wale ambao wanafanya biashara za kuzungusha. Lakini wapo waliopata vitendea kazi vingine vidogo vidogo katika kuhakikisha tu kwamba vijana wetu wanakuwa bize. Lakini Mheshimiwa Mbunge si tu kuwezesha hivyo, lakini pia amewezesha makundi haya yote ya ujasiriamali kuweza kupata elimu. Zaidi ya vijana 650 wamepatiwa mafunzo ya ujasiriamali ambao wamepata mafanikio makubwa sana katika eneo letu. Kwa sasa hivi ukienda katika kata huko, watu wana ufundi wao, wana taaluma zao ambazo wamezipata kupitia ofisi ya mbunge. Lakini pia wadau wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana. Hapa sasa hivi tunapozungumza tayari tunalo ghala kubwa lililogharimu zaidi ya bilioni 6. Ghala la kuhifadhia mazao. Kwa hiyo sasa hivi korosho zetu hazitoki tena hapa kwenda Nachingwea kama mwanzo. Korosho za wakulima zinatoka kwenye vyama vya msingi zinakwenda kwenye ghala letu ambalo tayari limekwisha kamilika na limeanza kazi na msimu huu linafanya kazi. Kwa hiyo hizi ni juhudi pia za serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba tunapata huduma zote za muhimu kwa karibu. Kwa hiyo naamini kupitia ile ghala pia tunakuwa na fursa ya kutengeneza viwanda vya korosho.